Hayakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, السيدون والسيدات، أحييكم بالتحية المباركة من عند الله جل في علا، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وتور سينين وهذا البلد الأمين إلى آخر السورة. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa watin. Ulama tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mwenyezi Mungu haapi na vitu vidogo, anaapa na vitu vikubwa, kwani yeye ni mkubwa. Alafu innal adhaima kufuha al'udhama, mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu akizungumzia jambo ina haja gani kuanza wallahi wa billahi wa tallahi? Ulama tafsiri wasema liwaqidan masala, kuna mkazo, msisitizo. Na hata Allah jalla fi ula akisema hana haja ya kuapa, lianna Allaha idha qala sadaqa waman nasdaqu min Allahi haditha waman nasdaqu min Allahi qila. Nani atakuwa mkweli zaidi ya yeye? Yeye akisema mkweli. Mustafa anasema inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadiyu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Mazungumzo ya sawa ni yake Allah. Mimi na wewe tunaweza tukaambiana embo hapa, kwa sababu tunatiliana wasiwasi. Sasa Allah ameapa watin, watin, hivyo tinukum hadha. Baadhi ya tafsiri zinasema bwana ni mti wa tini, lakini wengine wanasema hapo kwenye tini ni sehemu Nabii Allah Ibrahim alipata risala yake hapo. Wazaitun ni jangwa jingine Nabii Allah Nuhu alipata wahai wake hapo. Waturi Saina, Turi Saina ni haithu kallama Allahu Musa wa kallama Allahu Musa taklima. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya. Umeona, wanadainahu min janibi turil aymani, tulimuita pale turil aymani, wa qarrabnahu najiyan, tukamsogeza najiyan, tukawa tunaongea naye. Katika lugha ya Kiarabu ukisema anajwa, ndio kule asema alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa najwa thalathatin illa huwa rabihum. An-najwa hiya al-masara baina ithnaini, siri ya mtu mbili tu. Sasa hapa wanadainahu sawa najiyan, tukamwita tukawa tunaongea naye bila wahai, yeye na Mungu, Mungu na yeye. Sasa hapo Turi Saina pameapiwa. Wa hadha albaladi alamin, jangwa la nne hilo ni Jabal Nur, pale Mtume Muhammad aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Umeona mambo yake. Waganga hatujabakia nyuma, hii miti ina nini? Ufikiri Mungu atataja kitu majana? Sasa nakupeni siri, mti wa tini una mambo makubwa. Matunda yake yanapatikana Palestine, yamesimuliwa pahala kwingi ndani ya Qur'ani. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Uzair alilazwa miaka 100 karne. Alivyoamka anaulizwa kam labithta, umekaa muda gani? Ambisa labithtu yawman au ba'dha yawm, si nusu siku. Yani alilazwa mchana saa 4 akaamka saa 10, kumbe miaka 100 nzima. Na Mungu alipomwamsha hata hajazeeka, kimbembe nyumbani kwake.
Ye kalazwa miaka 100 kaamka, maanake alilala na miaka 40 kaamka ile ile. Nyumbani kwake ana house girl ana miaka 20. Mwamba anaamka yeye ana miaka ile ile 40, house girl ana miaka 120. Asalala. Ana mtoto wake nyumbani kamwacha, ile anarudi kwake anamkuta mbabu wa miaka 118, alimwacha na miaka 18. Hivi sasa mtoto kawa mzee kuliko baba. Tena yule mtoto wake kazaa mjukuu wake, mjukuu ana miaka 80, mara mbili ya babu. Umeona habari za tini hizo? Sasa kuna mafuta hayo, majini hao hawana kitu. Allah akatupa silaha, hatuwaoni, lakini tuna uwezo wa kuwadhalilisha. Kuna mafuta haya. Tena nikwambie muujiza haya mafuta. Sikiliza, sikiliza wewe unanitizama. Hata sisomi hata dua. Yaani nikiyafungua utatapika, utapandisha, utasisimka. Angalia, mimi nayafungua tu kidogo. Hivi nilivyokuonesha umepata wasiwasi. Bismillahi wa ala barakatillah. Mafuta yana miti ya manabii ndani yake. Mafuta yana miti madhkurina fil Qur'anil Karim, yamesimuliwa ndani ya Qur'ani. Nitayafungua hapo, utadondoka. Kwanza nsikueleze, unaona wa kwanza huyo kashakimbia, habari zake kubwa. Kama kuna mwingine ana virusi atoke. Hamna mwingine hapa eh? Habari zake nzito. Mafuta, mafuta tu. Nikutajie kwanza miti yake. Kwanza mti wa tini umesimuliwa ndani ya Qur'ani, ndani. Mti wa zaituni, hii zaituni ndo kabisa imesimuliwa ndani ya Qur'ani. Sawa eh? Kuna basal, kitunguu saumu wa saumu ndani. Kuna almiski, Mtume kayataja sana. Unajua miski ni nini? Damu ya mnyama hiyo na siri yake kubwa. Anatiyaba tib almiski. Mafuta namba moja mazuri ni miski. Ni mafuta ambayo chemical hayana, kiasi ambacho ukipaka kwenye tundu za pua kama una mafua yanakata. Miski ya kweli. Ni mafuta ambayo mtu akiyapaka siku 40 mwenye masi za jini mahaba, ndo jini mkorofi asopanda, anapona. Miski ndani yake. Lakini kuna kafuri. Kafuri ile yenyewe mtu akiila au akiifukiza inabomoa uchawi wa kila sampuli. Haya mafuta weye, vitu 9 vimechanganywa ndani yake, na vile vitu vya kummasaji yule mtu ambaye amepata stroke. Haya mafuta ni makali sana, lakini isitosheleze ndani yake yana qiraat cha ruqya, yamesomewa maneno ya Allah. Haya mafuta ni mabruku, yanaondosha hasadi. Mtu yoyote mwenye vizukazuka, anapandisha pandisha, anaweseka, au kitoto kichanga kinalia sana usiku, afu kama kinaangalia juu, kinatishwa na jini. Kuna yale majini wanaitwa waidadat. Hem, sema waidadat. Au wanatembea mithili ya moshi, wanakaa ndani ya majumba sana, alafu si wakubwa sana kama watu, hawana power sana. Sasa wakija ndani ya majumba wanatisha mtoto, mtoto analia, akiangalia juu analia. Sasa wewe itakiwa unampaka kwenye utosi na chini ya nyayo za miguu, huyo jini asubutu tena. So hii ni power. Wale wanaodondoshana kwenye makanisa wanachanganya mafuta kama haya, alafu wanaweka hapa kwenye mkono hivi. Ukimwoneshea mtu wa mashetani hivi anaenda chini. Hapa hapa hapa, fanyeni sasa hivi, chukueni mafuta pale ndani. Kama kuna mmoja wetu ana madudu hapa, mwekee usoni hivi, anaenda chini. Au kimfokea. Sasa wengine hawafokei, wanatia ile jina la Yesu. Kwa jina la Yesu unaona mtu ti, alafu unasema jina la Yesu lina power. Ah, mafuta haya bwana, acha mambo yako bwana. Yesu ni nani? Nabii wa Mungu tu. Ukichukua kilemba chekundu, kitambaa chekundu, kama mnacho sasa hivi leteni nikuonesheni. Umeona? Yani sasa, yani hapa hapa tungefanya show moja ya hatari sana. Wewe nikuoneshe. Mtajaribu wenyewe. Haya mafuta ukiyapata, ukichukua kile kilemba chekundu, ukidumbukiza hapa. Sawa? Afu ukiyazungusha tu hivi watu wakawa nakiangalia. Yaani hata mtu kama ana sihiri anaroga anajiropoka hapo hapo, afu watu wote wanaenda chini. Habari yake mzito. Habari yake mzito. Yaani haya ukitaka kusema mazingaumbwe mazingaumbwe, Unawatapeli watu. Ndio maana hatutaki kuyaelezea habari zake. Lakini haya unaweza ukapita hapo tu. Ukishapita tu umeyapaka hapo, ukamshika mtu anaenda chini. Allahu akbar, anaenda chini. Bismillah, anaenda chini. Afu ungua, ungua. Mafuta tu haya. Sasa lengo sio kumdondosha mtu, sio kumpandisha. Itakiwa atibike. Haya itakiwa ayapake tundu zote za mwili. Mtu anaenda kijiweni kwake bodaboda, mambo magumu apake haya afu aende. Mambo yanakuwa bambam kwa uwezo wa Allah. Allah anatupenda. Mafuta yamepanda ndege haya, yametoka Uarabuni, maana kuna mimea hapa kwetu hakuna. Imechanganywa humu ndani. Yanaitwa sihiriyu ashiqiyu massage. Nimeapa hiyo jina la ashiqu kwa sababu hawa ashiqu Ibn Taymiyyah anasema wako watatu. Tazameni kwenye tiba habari zake kubwa. Sasa wale ashiqu wa korofi, hii habari yake kubwa. Wewe ufikiri kwa nini mtu huku akioga hasadi nampa haya mafuta apake? Wale wanaosumbua na kufanya fujo hawajapaka vizuri haya mafuta. Lakini takiwa mwanamke anapaka kwa chuchu zake, kwa kitomvu, kwenye kila tundu ya mwili, macho pembeni ili asiwashwe, kwenye kucha kote huku, au otherwise mwili mzima akae pale apigwa kisomo kalegea, kila akitaka ushari hawezi. Mafuta haya. Kumsomea mtu kavukavu ndio hizo vurugu zote. Sasa akiyapaka sawa sawa, ameoga hasadi sawa sawa, kama kumsukuma mlevi tu. Bismillahirrahmanirrahim. Zamani mimi nilikuwa nikisoma ruqya simalizi haya. Alhamdulillahi rabbil alamin waladdallin amin. Bismillah, vipi uko sawa? Niko sawa, basi nenda. Mwingine. Nilikuwa nasomea peke yangu. Leo unamaliza msahafu unarudia mpaka lete maji. Umeona? Vitu ni timing. Tusomeni tiba eh? Tutafaidi, tutaenjoy na watu watasaidika sana. Haya mafuta mi binafsi ndani siyakosi. Wachawi wengi hasa Buguruni yetu hii wamo. Sasa na wewe nyumbani unakaa una hata kachupa kama haka. Unaona ubaili kuja kununua, nunuze. Sikupi bure. Siri yake nzito. Na haya mafuta nayo ya aina nne design kuyatengeneza. Ukiacha hii sakta na hii yenyewe, nayo mifumo hiyo ya hatari. Kwa hiyo mlokuwepo online mpate haya mafuta, yatakusaidieni sana. Chukueni namba hizi. Na nitakufundisheni siku nyingine mtatengeneza. Sasa hivi ngojeni kidogo. Siku nyingine nitakufundisheni mtatengeneza wenyewe inshallah. Chukueni namba zetu hizi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ahsanal jazaa wa jazani aidan wa jazakumullahu khair. Zimegeuka geuka eh? Haya, kameramani utatuonesha namba kwa usahali. Tupo nchi ya Tanzania, Buguruni Rozana, mnakaribishwa popote mlipo, tupo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.